Halo?
Eh, halo.
Mambo. Niambie.
Ba mtu mwenzako nina shida. Ada, na shida na ada, maana kakangu kila siku simuelewi hapa nyumbani ananizungusha, yani kila siku ananiambia kesho asubuhi nakupa, kesho asubuhi nakupa.
Lakini wewe unajua mimi sio mtu wako, alafu nilishakwambia kwamba ukitaka pesa ni zaidi ya 50,000 siwezi kukupa. Yaani kiasi ambacho naweza kukupa ni 50,000 tu na mpaka tulale. Si unaelewa hilo?
Hicho kiasi cha pesa ni kidogo, wewe niongeze tu, mimi nitafanya chochote.
Wa matutu. Wa matutu.
Oh, vipi babu?
Waje.
Kama kaa. Shilia. Baridi. Hapa baridi.
Uhakika au sio? Baridi basi hapo wenyewe maliza kama chizi sisi tunachoka.
Oya. Nikete vipi babu? Eh? Oya, je, mbona sielewi mwanangu, ikete vipi?
Wakati imekuwaje mwanangu, mbona kama hivyo askari wangu? Ikitu umetoa wapi sasa na wewe?
Kete imetoka ilipotoka hiyo.
Oh, shika babu. Chukua mzigo mzee wangu. Hiyo imeisha hiyo.
Umeona uchoko ulioleta mwanangu? Umeona ujinga wako ambao unafanya? Afu mwanangu wewe polisi kinoma ni askari wangu. Na mimi nilijua tu lolote litaweza likatokea huko tunakoenda.
Oh, kufeli shule sio kufeli maisha. Wewe umefanya mistake ngapi afu nimekukaushia? Mimi mistake ndogo tu hii maneno na kutoka kibao ya.
Oh, je. Mbona tarabu sasa? Mzigo si hapo, mbona tarabu sasa? Oya mwanangu. Tembeeni, sawa? Na kwanza leo usifanye kazi na wewe tena. Na hapa maskani usikanyage.
Baridi mwanangu.
Oh, sikiliza sasa. Hapa yenyewe kibarua kishaota nyasi. Kishakuwa mimaji. Cha kufanya tuache mbao. Kuona tazarau au vipi mwanangu? Njia ile ile iendayo kwa baba. Takutana mishale wewe. Kwa babako. Wewe ngoja tu. Sina hela ndo kukamata wapi wewe?
Kidawa, Kidawa, mbona unalia?
Hamna, wewe enda tu na safari yako niache.
Eh? Haulii wakati mimi naona machozi yanatoka, unasemaje haulii?
Ungeenda tu.
Kwanza pole. Nimesikia matatizo yalokukuta. Hata hivyo chuoni kule unapitwa na mitihani mengi sana. Na wiki tatu mpaka sasa hivi sisi tushafanya mitihani mingi. Lakini rafiki yangu usiwaze. Yote maisha haya, si unaelewa? Najua sisi binadamu matatizo ndo tumewekewa. Hamna binadamu asiopitia changamoto. Kwa hiyo najua chuoni unapitwa na vipindi vingi, unapitwa na mitihani mingi. Wiki ya tatu huonekani. Unajua wazazi wetu wanapokosea wao, sisi kama vijana huwa hatuna budi kuwakosoa. Ila tunapokosea sisi vijana, wazazi wetu wanalazimika kutuelimisha. Lakini najua nafasi unayo, najua umemkosea sana baba yako. Hivyo yule kama mzazi anahitaji kuombwa msamaha, na wewe kama mtoto wake, mimi natumaini ukienda kumwomba msamaha baba yako hawezi kukukatalia.
Sudi rafiki yangu, wewe hujui tu. Mimi hakuna nilichomkosea baba. Unashangaa tu ghafla anarudisha kwa shangazi kijijini. Mimi sijui hata nilichomkosea. Sawa, nipo kule kwa shangazi nikamwambia baba nitume nauli nirudi. Akaniambia mimi sina nauli, nikipata nitakutumia. Ila shangazi akahangaika akanipa nauli, mimi nimerudi. Maana kule maisha magumu pia, mimi siwezi kuishi kule. Narudi nyumbani mimi baba ananifukuza kama mbwa, ananifukuza kama sio mtoto wake mpaka nikashangaa kweli ni mzazi wangu. Inahisi sio baba yangu, angekuwa babangu asingenifanyia hivi. Sawa, mbona ungenifukuza hata mchana, usiku, hata anajua mimi naenda kulala wapi? Usiku ule kama usiku wa manane, mimi naenda kulala wapi? Alafu isitoshe mimi ni mtoto wa kike, hata huruma na mimi hana.
Basi sawa, ila pole sana. Hivyo mimi sina cha kukushauri, bali kamuombe tu msamaha mzazi wako. Natumaini ukienda kumwomba msamaha anakusamehe.
Nitaenda kujaribu kuongea naye. Ikiwa sawa mtaniona tena anakuja chuo kama kawaida.
Basi sawa, mimi sina la ziada. Mimi pole sana.
Asante sana.
Basi poa bana, tutakutana siku nyingine.
Kwe baba, mpira uko wapi?
Kora kuniambia. Yaani nitoe 50,000 yangu afu nitumie na mipira.
Wewe unawezaje kuniamini mimi?
Sio nikwambie wewe demu. Hii ni nguvu 50,000. Alafu 50,000 steam zake kali. Unaniambia habari za mipira. Mipira inatoka kwenye mchezo.
Sawa, pesa natafuta kwa tabu sana, lakini kumbuka kuwa kuna magonjwa, kuna UTI sugu, kuna ukimwi ambao hauna dawa sasa hivi. Alafu wewe unataka tu tufanye bila mpira. Au ijali afya yako?
Sikia nikwambie, hiyo mipira unataka uniambia nitumie, afu ni kitambulisho. Sawa. Alafu pia hata hiyo 50,000 nataka nikupe, sio nguvu zangu mimi. Inatoka kwa mwanamke kama wewe. Kwa hiyo ukileta mchezo hapa, hata hiyo 50,000 utaikosa.
We kama vipi? Tumalize tu chapchapu hapa, maana asije akaja mambo akawa mengine. Mimi nipige bakora zangu. Chapu tunamaliza kama Ronaldo.
Sawa.
Sawa. Mambo si hayo. Unataka unikazie. Sogea huku nikupe bakora.
Poa. Poa. Kwa mwanangu umeacha kazi ambayo imekuleta mjini afu unakuja unafanya upumbavu kama huu. Kwa hiyo ni kazi ambayo wewe imekuleta mjini hapa au vipi? Watu wanakaa kule wanaulizia maji. Wewe kumbe upo huko unachezea chezea maji, sijui unachezea michanga, sijui unafanya nini askari wangu. Hii kazi gani sasa?
Sikia kaka, nikwambie, ujue nini? Yaani kuifanya hii kazi sio kwamba nimeipuzia ile kazi ya maji nyumbani. Alafu kitu kingine, hii pia ni kazi kama kazi zingine. Kaka, mimi kuifanya hii kazi ni kwamba nimepata oda ya mchanga tipa mbili. Kwa hiyo naifanya kwa ajili ya kupata pesa kubwa kidogo. Ukumbuke ile pesa ya maji ni ya bi mkubwa, sio ya kwangu wala ya kwako. Kwa hiyo hii ninayotafuta ni kwa ajili ya kulipa ada. Alafu kitu kingine cha mwisho kwamba yale masuala ya shule nilikuwa nikikwambia, nimefanikiwa nimepata shule, ila wanahitaji ada tu. Kwa hiyo napambana kwa ajili ya mimi kwenda shule kaka.
Poa. Acha kuongea upuuzi mshikaji wangu. Yaani mimi nakwambia vitu vya msingi, nakwambia vitu ambavyo vimekufanya wewe uje mjini hapa. Yaani bi mkubwa akakupambania mpaka umekuja mjini, umekuja kuuza maji ujue. Hujakuja hapa kuja kuteka michanga. Wala hujakuja kusoma hapa. Nashangaa unaanza kuzungumzia shule, unaanza kuzungumzia vitu ambavyo ni tofauti. Mimi naongea lugha nyingine, wewe unaongea lugha nyingine. Mimi naongea Kichina, wewe unaongea Kifaransa. Mimi naongea Kiswahili, wewe unaongea Kijapani. Nini sasa? Nenda kafanye kazi yako ambayo imekuleta mjini. Hii kazi achana nayo.
Sema nini kaka?
Sema nini vipi? Sema nini nini sasa? Achana na hii kazi, kafanye kazi yako.
Ujue ndugu yangu bwana, unaponikalipikia mimi kila siku na kuangalia tu. Alafu isitoshe wewe ni mdogo kwangu. Mimi ni mkubwa.
Wewe unanisikiliza unisikilize yani mwanangu?
Mimi namalizia mwanangu.
Asio namalizia, unanisikiliza unisikilize? Poa. Nisikilize fala wewe. Usite mambo ya kichoko mwanangu. Yaani mimi nakuelekeza vitu vya msingi alafu unanipinga au vipi? Kuona niweza siku hizi.
Nisikize ndugu yangu. Huko unapotaka sasa ndugu yangu mimi sihitaji. Sawa? Mimi ndugu yangu wewe nakuheshimu. Alafu isitoshe wewe mdogo kwangu tu.
Mdogo kwangu vipi? Nisikilize basi nilichokwambia. Mimi mdogo kwako afu mimi ndo wa kwanza kutangulia tauni hapa. Mimi nimezaliwa tauni. Wewe umetoka bushi huko. Kwa yani wewe foreigner tu yani kwangu.
Sikia nikwambie wewe. Usio ukaona kwamba mimi nimekaa kimya ukaona mimi mshamba. Oa, wewe wa town mimi wa bushi. Lakini maisha ndo yale yale tu. Siku zote nakaa kimya na kuheshimu, lakini unachukulia mimi boya. Oa, kwa makini babu. Wewe wa town mimi wa shamba.
Tina, samahani, nimekuita hapa mwenzako nina shida. Nadhani unafahamu mimi na Zai tuko vipi. Zai siku hizi kabadilika, anisikilizi sasa hivi ananijibu anavyotaka yeye. Hata hapa juzi nimempatia pesa zangu kanirudishia. Sasa sijaelewa tatizo liko wapi, na wewe ni mtu wake wa karibu, labda unaweza kawa unajua kuna shida gani inayoendelea.
Sudi, hujui kama umemkosea sana Zai? Kitendo cha kutangaza pale chuoni kwamba Zai ni mtu wako, akati hata Zai sio mtu wako na huna hata mahusiano naye, unaanza kumtangazia kwamba wewe ni mtu wako.
Tina, nadhani unafahamu pale chuoni hamna mwanamke nayempenda kama anavyompenda Zai, na mapenzi ni hisia, na mimi nafuatisha hisia zangu, sifatishi maamuzi ya watu wanaposema na kumtangazia Zai kuwa nampenda, kwa sababu unafahamu pale chuoni macho kodo, kila mtu anamtamani Zai.
Lakini Sudi, wewe sio kufosi mapenzi sehemu usiyopendwa. Alafu kipi ambacho kinakufanya unamng'ang'ania wewe Zai? Zai ameshakwambia hakupendi, unaendelea kumng'ang'ania. Si utafute mwanamke ambaye anakupenda. Unatafuta mwanamke kama mimi ambaye atakupenda, atakujali kwa kila kitu, na unaendelea kubembeleza tu. Wewe ni mwanaume mzuri, lakini unaendelea kumbembeleza mtu mmoja. Si utafute mwanamke mwingine.
Sawa, lakini nadhani unajua jinsi ninavyompenda sana Zai, na hamna mwanamke yoyote ambaye nampenda kama jinsi ninavyompenda Zai. Kwa hiyo sasa swala la kutafuta mwanamke yoyote hapo kwangu itakuwa ni ngumu, kwa sababu Zai nampenda sana.
Sawa, nitajaribu.
Sio utajaribu, ndio ufanye hivyo. Mimi nitakupa zawadi yoyote unayoitaka.
Nishakwambia nitajaribu.
He, he, he. Haya baba, wapi
Nilikuwa najiandaa ili mradi niende hapo kufanya maandalizi ya shule. Yaani nikajua kwamba ada inahitajika shilingi ngapi, maana kama nilivyokuambia hapo awali kwamba nahitaji kwenda shule.
unaenda kufanya maandalizi mambo ya ada hivi? Kupendeza hivi imeanza lini? Umenyoa smart, umevaa suruali nzuri, t-shirt. Haya mambo yameanza lini? Na ndio yalokuleta hapa.
Wewe fala. Kwa kila siku mwanangu nakwambia nini kuhusu michongo yangu ya nguo? Alafu bado unaendelea kuvaa tu. Si nishakwambia mimi sihitaji tuvaliane vitu vyangu. Sihitaji nivaliane nguo na wewe. Mbona uelewi mwanangu wewe? Wewe unataka mimi niongee lugha gani ili unielewe?
Nilikuwa nimevaa tu kwa muda kidogo ili mradi niingie hapo shule. Yaani nikalipe ada.
Ulikuwa unajiandaa kwenda kulipa ada wewe mwanafunzi babu. Wewe mwanafunzi, wewe umeanza shule lini kusoma? Eh? Wewe hapa dau umekuja kusoma, umekuja kufanya kazi. Sikia wewe. Nenda katoe hizo nguo. Yaani sihitaji kuona kitu chochote ambacho unahisi yani ni cha kwangu. Sihitaji kukiona kwenye mwili wako. Wewe tutazinguana babu. Nitakuzingua ofisa. Nenda katoe nguo babu. Yaani viatu vyangu unavaa, suruali unavaa, t-shirt unavaa. Yaani mpaka boxer askari wangu. Yaani mpaka boxer yangu sasa unaanza kuvaa sasa hivi. Oa, sikia, kavue hizo nguo zote sitaki kuziona kwenye mwili wako. Fanya chapu babu. Wewe fala nini askari wangu? Sikia bi mkubwa. Mimi sihitaji kumuona hapa nyumbani. Yaani mimi nakwambia kabisa bi mkubwa. Yaani kama vipi mimi nitaondoka huyu atabaki. Mimi kuishi na umchizi mimi siwezi ujue. Yaani mimi kuishi na umshamba mimi siwezi bi mkubwa.
Hivi unajua mimi tangu nimeondoka hela alonitumia unaijua wewe?
Katuma shilingi ngapi?
2500 tu.
2500.
Eh, ndio hela alonitumia kwenye simu.
Arudi shamba umshamba ujue. Mambo anafanya kiduanzi ujue, alafu mimi simuelewi kabisa. Yaani dakika za mwisho afu na sometimes analetaga mpaka wanawake ujue hapa nyumbani.
Juma. Ehe. Tangu nimeondoka ulinitumia shilingi ngapi?
2500.
Kwa mwanangu toka bi mkubwa aondoke wewe umetuma 2500. Alafu kila siku mimi nakuelekeza kuhusu vipengele vya bi mkubwa alafu unanijibu fresh yani. Alafu kumbe dakika za mwisho unaenda long.
Hamna, lakini kuna wengine nawadai.
Juma, hiki ndio kilichokuleta hapa? Eh?
Lakini nawadai.
Lakini unadai nini? Nataka pesa zangu. Toka. Toka!
Unatamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia,
Arudi tu kijijini bwana Bimdashi.
na kusema umefulia kwa matatizo unayopitia.
Usijali mwanangu, hiyo naifanyia kazi. Anarudi kijijini sasa hivi.
Kuna muda unakata tamaa, unajiona hauna maana, kisa unashinda njaa. Kazi zenyewe mabala, unaenda mara unarudi bila, nyumbani unategemewa. Oh, dunia tamara povu, na sasa lishaungua, na walimwengu wa sasa wapo kijua mvua. Jipe moyo, amini